Alright, hii ni Dodoma TV, sehemu pekee ambayo unapata info na taarifa mbalimbali ambazo zimechujwa na zikachujika kisawasawa. Ladies and gentlemen, ni time ya kupata infotainment nyingine tena, na hii inatoka nyumbani Dodoma, Tanzania. Kama umekuwa ukifuatilia muziki wa Dodoma, jina la msanii Nito kutoka Beyond Entertainment inawezekana umekuwa ukilisikia mara kadhaa tu kupitia ngoma kadhaa ambazo Nito pia amewahi kufanya. Tukiwa katika mwezi huu wa pili, mwezi wa Kopa la Moyo, Nito amekuwa miongoni mwa watu ambao wimbo wake wa Valentine umekuwa ukilia sana kwenye platform mbalimbali kupitia social medias, lakini kupitia radio, kupitia TV, sehemu nyingi sana ambazo zimekuwa zikigonga ngoma yake ya My Valentine. Sasa wakati ambao sasa hivi watu ukiendelea kusubiri tarehe 14 ambao ndio siku rasmi ya Valentine, wakati pia wakiendelea kula burudani ya My Valentine ya Nito. Nito leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video fupi akiwa anaimba wimbo moja mkali sana ambao wimbo huu unaashiria ni wimbo pia wa mapendo, ama ni wimbo ambao pia inawezekana dedication yake ikawa ni kwenye mwezi huu wa Valentine. Maswali ni mengi, comments zimekuwa ni nyingi pia kupitia ukurasa wake huo, watu wakijiuliza inawezekana jamaa ameamua kuachia wimbo mwingine tena ili aendelee kuwashibisha mashabiki zake, hasa ambao wamekuwa wakisikiliza My Valentine hasa wakati huu wa mwezi wa pili. Yes, kupitia ukurasa wake huo wa Instagram Nito ameposti video ambayo inamuonyesha akiimba na akionekana kama yuko studio, na ni track fulani hivi ambayo inaonyesha ni kama ameidedicate kwenye mwezi huu wa mapenzi ama mwezi wa Valentine.
Ukicheka nami nacheka pia, kimba nami nitaimba, kilia nami talia pia, wakina nani yeah. Mwambie kopa limejaa, yeah. Ah, kukopa limejaa, ah, limejaa, yeah. Kukopa limejaa.
Lakini clip hiyo yenye wimbo mkali imeambatana na ujumbe ufuatao. Ameandika mapenzi hayana msimu, alafu akaweka vidoti doti hivi, akaendelea, ila tumekubaliana mwezi huu kuwa mwezi wa wapendanao. Akaweka koma hapo, alafu kaandika kopa kwangu limejaa, kwako vipi? Akaweka alama ya kuuliza, ni kama anawauliza mashabiki zake kwamba kwake kopa limejaa, lakini kwa mashabiki zake kopa liko vipi? Alafu mwisho wa siku akaweka vidoti doti na akaweka hashtag pia akiandika kopa limejaa, hashtag Suni CC Papa TZ, lakini pia amemtagi pale Robi Mgaya. Hawa ni washikaji zake wa karibu sana ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwenye muziki wake. Nito baada ya kuposti klipu hiyo na kuacha ujumbe huu ambao mimi nimekusomea, comment hapo chini zimekuja. Kuna washikaji kibao ambao wameandika hapo. Wa kwanza anaitwa Queen_baby, ameandika kaka msanii, akaweka emoji ya fire, alafu akaweka kiemoji kingine cha kucheka. Alafu Nito mwenyewe amekuja hapo chini akacomment akasema dadake wasanii, akaweka mikono juu. Ana appreciate kile ambacho kimefanyika hapo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Azop Smile, huyu ni msanii mwenzake, naye amekuja pale akacomment akasema oya we, embu acha basi kutuzingua. Amua moja, muziki au foni? Akaweka alama za kuuliza hivyo. Nito mwenyewe pia akaja akareply pale akasema haha, dogo tulia, hujasema bado, akaweka emoji za kucheka. Lakini GB_Buku yeye amekuja pale akacomment akasema kwani bado wanakupinga tu mwezi wenu huu, kaweka emoji za kucheka pale. Nito amekuja amecomment akaandika wamelamba jokeri, mchezo umeisha, Makopa Inc, akaweka vialama vya vidole viwili juu. Umeona bwana. Lakini Rajons_Johnny ameandika unajua, kaweka hashtag kopa limejaa, tumeruka nayo, kamalize hivyo. Nito naye akacomment akasema nakubali familia, akaweka mikono juu pia. Watu wameendelea kushusha komenti zao za kutosha tu kutokana na kile ambacho wamekiona kwenye ukurasa wa Nito. Je, uko tayari kuipokea ngoma ya mkali wa My Valentine Nito? Sisi kupitia YouTube channel yetu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakusogezea yale yote ambayo yatakuwa yanatokea, na utakuja kufahamu kama ngoma hiyo itatoka lini na mengine mengi zaidi. Mimi naitwa Alfred Ibrahim, Mr. Chomboni.